Standard Media na tax zao kwa serikali na pia kwa PS Omollo, na pili msimamo wetu kama ODM kwa broad based government na election ya general election ya 2027, because sisi kama ODM bado msimamo wetu tunaunga Mheshimiwa William Samoei Ruto mkono, na pia siasa za Nairobi ambazo pia tutaziangazia kama jamii ya Western Province ambao wana reside hapa Nairobi. So nitasoma statement then tutaenda kwa Emma Salambo. Nitaanza. I've taken note of the sustained and political motivated attacks directed at Interior Principal Secretary Dr. Raymond Omollo following these recent remarks on the issue of alleged abductions in the country. The criticism leveled against the principal is unfortunate, misleading, and driven by more by politics than facts. Dr. Omollo spoke from his position as a senior government official with direct oversight of key aspects of the country's security architecture. His remarks should not be deliberated, distorted to advance partisan interests in inflame public emotions. I'm particularly disappointed by the manner in which the Standard newspaper and KTN have handled this matter. Instead of reporting the facts, they have, in view, chosen to profile Dr. Omollo, the PS. This approach shifts attention from the substance of the issues and risks reducing public discourse to identity-based narratives. Such journalism does not serve the public interest. If the media is genuinely interested in establishing the truth, it has both the constitutional freedom and the professional obligation to investigate, verify the facts, present balanced reporting. Journalism should not be guided by evidence, fairness, and occurrence, not sensational headlines, selective framing, or profiling of public officers. The media plays a critical role in our democracy, but that role must be exercised responsibly. It should promote peace, national cohesion, and public confidence, especially on matters touching national security. Reporting has potential to inflame tension and undermine the very institution tasked with protecting Kenyans. The Kenya Kwanza administration under President William Samoei Ruto has maintained that it neither condones or sanctions enforced disappearance says and unlawful arrest. The government remains firmly committed to upholding the Constitution, the rule of law, and the rights of every Kenyan. Where criminal acts occur, they should be investigated through legal and constitutional process rather than exploited for political mileage. Those attempting to verify Dr. Omollo are more interested in scoring political points from supporting the country's efforts to strengthen national security. To demonize dedicated public servants simply because they decline to endorse unverified allegation or political convenient narratives. Dr. Raymond Omollo, the PS, has distinguished himself as one of the most disciplined, hardworking and professional public servants in the government today since assuming office. He has worked tirelessly alongside security agencies, country administration, and other stakeholders to strengthen peace, improve coordination across government, and to ensure that Kenyans live, work, and conduct business in a secure environment. His leadership has played a critical role to fight banditry, violent crime, terrorism, and other security threats facing the country. These gains have been achieved through professional commitment and steadfast dedication to public servants. At a time when the country requires unity in confronting emerging security challenges, leaders should support institutions mandated to protect lives and properties instead of engaging in reckless attacks against officers who are discharging their constitutional responsibilities. I therefore call upon those criticizing Dr. Omollo to exercise restraint and responsibility. Public discourse should be anchored on facts, evidence, and respect for the institution rather than speculation, propaganda, or political reckless accusation only undermine the public confidence In the way of institution entrusted with safeguarding the nation. As leaders, we have a duty to promote national cohesion, constructive dialogue, and responsible leadership. We must resist attempts to politicize matters of national security or unfairly target officers, public officers who continue to serve Kenyans' integrity and professionalism. I wish to reaffirm my full support in PS Omollo and the work being undertaken by the Ministry of Interior and National Administration under the leadership of Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. I also commend President William Ruto's administration for its continued commitment to strengthening the country's security system and advancing reforms aimed at making Kenya safer for all. The government should remain focused on delivering security, development and quality public services to wananchi without being distracted by political engineered campaign intended to discredit committed public servants. Kenya security must remain above partisan politics, and every institution, including the media, must play its constitutional role responsibly by promoting peace, security, and national unity and cohesion. Thank you. Hii statement tumekuja kusema kwamba gazeti ya Standard na TV wamekuwa wakitoa habari ambazo hazieleweki katika mitandao zao, na sisi tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao 2027, na sisi tunataka amani katika hii uchaguzi. Kila mara naona wanatoa katika gazeti zao wanatoa headlines ambazo hazieleweki. PS Omollo amefanya kazi yake kuweka security vizuri katika nchi mzima, na PS Omollo anafanya kazi yake. Wawache Bwana Omollo PS afanye kazi yake kama PS wa Interior, kwa sababu hiyo docket ambayo ako ni docket very sensitive, na tungetaka mchezo nayo. Tunataka wapewe nafasi ya kufanya kazi. Tunataka usalama nchi mzima, kwa sababu kuna wafanyabiashara, kuna watoto wanaenda mashule, wafanyikazi wanaenda makazi asubuhi na jioni, na Kenya kwa jumla tunahitaji usalama. So usalama isikuwe mahali pa kuchezewa nayo, sababu kukosa usalama tutakosa nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kusema kwamba wachana na PS Omollo afanye kazi yake, Waziri Kipchumba Murkomen afanye kazi yake. Kama kuna mambo ya kuongea, kuna ofisi ziko hapo, wana maofisi katika Harambee House, wana maofisi ambao wanahudumu, waende kwa kujadiliana kule. Kwa hivyo Standard na KTN tunawaomba waache kuchangia ghasia za wananchi ama za viongozi kila mara, ile reporting yao, kwa sababu bila media hatuwezi kuwa kwa hii nchi. Media ndio inareport kila kitu, na ni vyema media ikireport ina report mambo mazuri. Kwa hivyo tuna support media yote kwa kazi ambayo mnafanya, kazi mzuri kuangazia nchi, hata ku criticize wale wanafanya vibaya. Hata mimi nikifanya vibaya kama mwanasiasa, mna haki ya kunirekebisha. Kwa sababu ya hiyo tunasema tunataka amani 2027, na sisi kama wana ODM msimamo yetu ni ile ile ya kwamba tuko nyuma ya William Samoei Ruto 2027. Two term. Two term. Two term. Hapo ndio baba alituacha na tutaheshimu hiyo vile baba alituacha, na hapo tutamheshimu kwa sababu alikuwa kiongozi ambaye tunamheshimu. Na sasa tuko na Daktari Oburu Oginga ambaye ndio party leader wa ODM, na sisi na Wanga kama chairperson wa chama. Kwa hivyo sisi kama chama pa Nairobi tuna support kuona kwamba chama chetu kiko imara, na hata tunashukuru kuona kwamba sasa katika nchi mzima chama yetu ina wafuasi wengi, na hiyo ndio chama sasa inaimarika. Na tungesema hapa siasa Nairobi kama ODM tutajipanga. Tumesema hakuna zoning na tutataka zoning. Tunataka ODM iwasimame kwa viti za governor, kiti ya senator, kiti ya women rep na viti zote za MCAs. Kwa hivyo zoning haitakuwa na tutakubali zoning hapa Nairobi. Na hapa Nairobi tunasema sisi kama jamii ya Mulembe, jamii ya Western, tumesema vizuri ya kwamba kiti ya governor hiyo itakuja kwa jamii ya Mulembe. Na sisi tunasema tutatoa mwelekeo hapo mbele ya siasa zetu za Nairobi kuona kwamba kama Nairobi wale jamii yetu ya Mulembe imefaidika, kuona kwamba kwa next election jamii ya Mulembe watakuwako. Na sisi tunasema kama jamii zote Ambazo ziko Nairobi ziheshimike na kila jamii ipewe nafasi yao katika county government ambayo itakuwako 2027. Na tunataka kushukuru sana wale viongozi wetu wa Western ambao wanazidi kushikanisha watu, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Wetangula ambaye ni spika wa bunge yetu, pamoja na Wycliffe Mudavadi. Hao ndio viongozi sisi tunafuata kuona kwamba sisi kama jamii katika government ya William Samoei Ruto tutakuwa 2027. Two term. Two term. Kwa hivyo hiyo ndio tumewaitia leo na kusema kwamba msimamo wetu utaendelea vile iko, na si kama jamii tutatoa mwelekeo in the next 2 weeks ya mwelekeo yetu ya siasa za Nairobi, na kusema kwamba bado vile vile hata jamii ya Mulembe tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo asante sana kwa watu wa media, na tunawapongeza pia kuangazia vile mnafanya kazi zenyu. Mnafanya kazi mzuri sana kuona kwamba nchi ya Kenya ina usalama. Mwisho, kila mwanasiasa ahubiri amani. Tunataka amani Kenya, tunataka amani Nairobi, tunataka amani Kenya. Hatutaki ukabila. Mwenye kuhubiri ukabila aende kwao na afunge mdomo. Tunataka Nairobi, hataki ukabila, tunahitaji amani na kabila zote zishikane, tuongee sauti ngapi? Moja. Kama nini? Wa Kenya. Kama nini? Wa Kenya. Wangapi ni wa Kenya hapa? Haya, mheshimiwa.
Thank you so much. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Amy Hatemeshi Salambo, nominated by the biggest party in Eastern Central Africa, ODM. Na tukiwa ODM sisi tuko mahali baba alituacha. In ODM we have one law. When baba says yes, it's yes. Akisema right, left, mnafata. Sasa sisi baba alikufa akatuacha broad based, na hapo ndio tuko. Kitu ya pili, nashukuru President William Samoei Ruto, number one Kenya. Alichukua mmoja wetu sisi kama wamama, Mama Ida Raila Amolo Odinga, akampatia kazi ya chair UN to represent that's Kenya. Kwanza tushukuru kabisa because that seat is big and one of us is sitting on it. As Kenyans, especially women, we must applaud that and be happy that one of us who is a woman like me, Mama Ida Raila Amolo Odinga, ako kwa hiyo kiti. Namba tatu, nataka kusema hivi, makaseti wote tunasoma na tunawapenda watu wa media. Tujaribu tu turekebishe, tuhubiri wa amani. Kiti ya PS Omollo ni kiti very sensitive vile Mheshimiwa Aladwa amesema, na si kiti ya kuchezea. Tukianza kuchezea mtaona vile itaenda. Tuheshimu tu PS na tumupatie backup na media, hata kama hapo kwa njia kwa nyumba kumi kuna vile security iko. Security inaanzanga na we mwenyewe. If you weaken your security, tafadhali hata we mtu wa media hauko safe. Kwa hivyo tujaribu tu kumshikilia mkono. Mahali anakosea tunamwambia hapa PS si poa, lakini vitu zote zile anafanya, mi as a Kenyan, as a woman, najua anafanya vitu zinalingana na Mkenya wa kawaida. Lastly, sisi kama wamama, wamama oye! Wamama mpo? Tupo. GNC rada? Tuko on. GNC rada? Muko kadi? Tuko kadi. Tunasema hivi, hii Kenya ni kubwa, si ndio? Kushinda individual. Sisi wa Kenya tunaomba amani. To support William Samoei Ruto for two term. Kwa miaka 4 tu mnaweza ona amefanya mengi. Ni wale tu wachache doubting Thomases, hata kwa Biblia iko wenye hawaoni, wanataka kushika alama, lakini si tunajua maendeleo ile Mheshimiwa Ruto amefanya, na Wakenya kama sisi Wakenya, sisi wamama, where a woman is, wamama wote sisi tunajua amani, si ndio? Mumama akipika kura yake anapikanga akijua hiyo ni kura ya amani, si ndio mama? Mumama anapika kura akijua kesho ama leo jioni naenda kwa nyumba na nahubiri amani, si ndio? Kuanzia leo sisi wamama, GNCs wamama, viongozi wote wa Nairobi na Kenya as a whole, tuende tukihubiri amani, na tunataka tunasema nini?
Tuta.
Tunasema nini? Asanteni sana. God bless you all.
Nairobi oye! Nimesahau kitu kimoja ya kwamba sisi kama ODM party ni chama ambayo iko na demokrasia, chama ambayo haiwezi fukuza mtu, chama ambayo ina accommodate kila mtu, chama ambayo ukiweza kujiunga nayo iko na process yake ya kuenda kwa nomination. So mi nasikia Kuna watu wawili, Karauri ambaye amekuwa mbunge wa, ambaye ni mbunge wa Kasarani na gavana ambaye yuko Gavana Sakaja, wanajipanga kukuja kwa ODM, kusimama na ODM katika siasa ya 2027. Na mimi nasema kama mwenyekiti tunawakaribisha kabisa na moyo mkunjufu, wakuje na wasidhani wakikuja itakuwa rahisi, kwa sababu lazima kuna ile nomination process. Kwa hivyo itaongeza wale wagombea viti kukua wengi kwa chama cha ODM, na wasifikirie kutakuwa direct ticket ambayo mtu anapewa na mtu wowote. Na mnataka kuheshimu kiongozi wetu Mheshimiwa Oburu Oginga, amesema hata uende Bondo, hata uende Powerhouse, hakuna direct nomination. Wa prepare for nomination. Na hiyo nomination itakuwa rahisi, itakuwa mundu humundu.
Yes.
Na sasa zinasema tunawakaribia.
Waambie.
Yeye akuje kutoka kwa UDA, ule anatoka kwa independent akuje, na itakuwa rahisi vile unafikiri. Nataka kurudia kusema kwamba ODM ni chama demokrasia, itafanya na itakuwa kivumbi, haitakuwa rahisi, na haitakuwa rahisi vile unafikiria, na hakuna mnyonge, itakuwa mundu kumu, na sisi tuko tayari, tunawangojea.
Nomination. Yes. Strong. Mundu. Amen.
Asanti.
Asante.
Ai, Simba one. Simba one. Top shotter. Aladwa ni wetu. Masiza Jonge. Aladwa ni wetu. Ambieni hao watu tunawangojea. Hii sio rahisi. Aladwa amepigania chama ya ODM. Na hiyo ticket sisi tunaenda kumpea. Sisi kama jamii ya Waluhya tunaenda kupea George Aladwa Omwera governor. Sakaja aende akiendanga.